Nataka ufikirie kidogo, ufikirie kidogo, jaribu kutumia akili yako kidogo. Anatokea mtu, halafu mtu huyo anakuambia wewe ni mbwa. Umenisikia hapo? Yaani anakuja mtu huko, halafu akishafika anakuambia wewe ni mbwa. Utafanyaje? Ziko kama jinsi mbili tatu ambazo wanadamu wanafanya, na ukole wenyewe katika hizo tatu inatakikana walao ufanye moja au mbili katika hizo. Sasa unisikilize vizuri, kwa sababu itakusaidia, na hasa viongozi. Inagusa watu wote, lakini vile vile au sana zaidi viongozi, kwa sababu unapokuwa kiongozi kuna watu watakushambulia tu. Yaani wewe hata ukifanya mazuri kiasi gani, kuna watu wenyewe wao wamespecialize kuhakikisha kwamba wanakupa pressure. Sasa unatakiwa uwe mjanja ili uweze kubakia na raha zako katika kazi ambayo au uongozi uliopewa. Kuna mambo, kuna jinsi tatu. Kuna jinsi tatu ambazo zinatendewa kazi. Sasa unisikilize vizuri. Ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia, mtu amekuita mbwa. Unasikia? Na wewe unajua sio mbwa. Na sisi wote huku tunajua kwamba wewe sio mbwa. Sasa natumia neno mbwa likiwakilisha majina mbalimbali ambayo wanadamu wanaweza wakakupa, au sifa mbalimbali zingine mbaya kabisa ambazo wanadamu wanaweza wakakupa. Unaelewa, wamekutukana kwa jinsi fulani, wamekudhalilisha kwa jinsi fulani, wameongea mambo fulani ambayo wewe unajua yale mambo hunayo. Huna kabisa. Sasa nazungumzia wamekuita mbwa, unafanyaje? Number one, unaweza ukamuignore yule mtu. Ukachagua kumuignore. Kumuignore manake yani humtilii maanani. Yani unamuona kama vile hayupo. Yani kama vile hajasema kitu. Unaelewa? Yani mtu anakushambulia kwa maneno, anakutukana, alafu wewe unamuignore. Unamuona kama vile hayupo, yani kama vile hajawahi kuwepo duniani. Unasikia? That's number one. Njia ya kwanza hiyo. Unamuignore yule mtu. You just ignore him or her. Ndio, unamuignore. That's number one. Na hii njia number one hii ni ngumu sana kwa watu wengi. Inataka level fulani ya maturity ambayo mtu lazima awe nayo kama kiongozi. Na mfano wangu mzuri sana ambao naweza nikakupa haraka haraka ni ule ambao ni mfano wa mheshimiwa huyu rais wetu wa kwanza, Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna reverend mmoja huko nyuma alikuwa akimshambulia kweli, maneno makali makali. Lakini kila ambacho Mwalimu Nyerere alichokuwa anafanya alikuwa anamuignore. Yaani jamaa anaongea, watu wanapiga kelele, wanashangilia. Unasikia? Lakini Mwalimu Nyerere anamuignore. Yaani Mwalimu Nyerere alikuwa na uwezo kusema kamata, weka ndani au weka kizuizini. Maana zamani palikuwa na hiyo unawekwa kizuizini, unasaulika kule. Lakini mwalimu hakufanya namna hiyo. Alimuignore tu. Na maisha yakaenda. Unaona sasa ile nataka level ya maturity hali ya juu sana ambayo watu wengi hawana ile. Watu wengi hawana. Njia nyingine ya pili, mtu amekwambia mbwa na wewe unajua wewe sio mbwa na sisi tunajua wewe sio mbwa. Amekuita maneno ambayo amekuita majina, amekupa sifa ambazo wewe unajua huna. Sasa unaweza kama nilivyosema unamuignore, lakini ya pili unaweza uka respond. Unaelewa? Na response yako, hiyo response yako, yani unamjibu. Unamjibu. Lakini response yako ndio tunasema una respond. Kwa sababu kuna nyingine nitakwambia baadaye, lakini una respond, unamjibu. Sasa unapomjibu yule mtu, unamjibu kwa nia ya kutaka kumwelimisha. Unaelewa? Aweze kujua kwamba wewe sio mbwa. Maanake kama wewe ni mbwa, basi yamkini naye atakuwa amejitukana tu, kwa sababu wewe una miguu kama yeye, macho kama yeye na kila kitu. Unaelewa? Lakini sasa unamjibu kwa kutaka Kumwelimisha, lakini si tu kumwelimisha, lakini pia kufanya watu wengine wamuone jinsi alivyo na upungufu, alafu wakuone na wewe ulivyo na wisdom. Unasikia nazungumza? Ile ya kwanza ya mwalimu, ndio mfano mwalimu nilokupa, ile inaonyesha vile kwamba mwalimu alikuwa na wisdom. Yaani hakuwa tayari kutumia nguvu nyingi kwa kitu ambacho hakina sababu, hakina sababu, hakina sababu. Kwa hiyo na wewe sasa katika hii point ya pili hapa ni kwamba una respond. Unajaribu kumjibu kwa kumwelimisha. Na unapomjibu hata toni yako ya kujibia ndani yake inakuwa na upendo na urafiki, unaelewa, na nia njema ya kutaka kumsaidia mtu. Ndani yake inakuwa haina jaziba, haina hasira. No, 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 no. Yaani ume relax kwa raha zako, kwa sababu wewe unajijua wewe sio mbwa. Unasikia ninachozungumza? That's namba ngapi hiyo? Hiyo namba 2. Sasa namba ya pili hii, ni watu pia wachache ambao wanaweza, ni watu wachache sana wanaweza kurespond. Watu wengi wanakuja kwenye njia ya tatu, na viongozi wengi sana wanakuja katika njia ya tatu. Ya kwanza nimesema una ignore, ya pili una respond. Sasa kuna hii ya tatu ambayo watu wengi wanatumia, unasikia, inaitwa una react. Yaani mtu ana react sasa na tit for tat, ambayo ni makosa makubwa sana. Yaani unajibu kwa ghadhabu, kwa hasira, kwa kutaka kuonyesha mbabe ni nani. Sasa hiyo umereact, na viongozi wengi wana react katika mambo ambayo hayana, ni tunasema ni trivial matters, very trivial, vitu ambavyo ni vidogo vidogo, dhaifu. Nasikia vitu ambavyo havina faida, lakini still unakuta sasa kiongozi ana react. Una react kitu gani? Wewe umeambiwa mbwa alafu una react, then na wewe unaonekana si mjinga basi, kwa sababu umeambiwa kitu ambacho wewe yani umepewa jina ambalo si la kwako. Una react kitu gani? Ulitakiwa either una ignore au una respond. Simple. Bila jaziba, yani ume cool, yani umebaki katika level yako ya confidence. Unasikia, unajaribu ku display maturity. Watu wakikuangalia wanasema yes, jamaa amemjibu sawa sawa. Shida inakuja ni pale ambapo viongozi mnakimbilia ku react. Una react kitu gani? Una react kwa kitu ambacho unajua si kweli, lakini una react. Sasa kwenye reaction hizo ndio unasababisha sasa matatizo, sasa mashivurugu, maneno hayaishi, kila mtu anazungumza, kwa sababu kiongozi badala ya kuignore, badala ya kurespond, umereact. Na unapokuwa una react, unaonyesha level yako ya maturity kwamba iko very shallow, iko kiwango cha chini. Unasikia, yani kama ni katika barabara, ni kiwango cha barabara za vumbi. Yaani hujafika kwenye kile kiwango cha lami bado, hujafika kwenye ile kiwango cha lami. Au kwenye ile unaita nini, Stiegler Gorge ile, magojigoji yale. Ile ambayo mheshimiwa nani, mheshimiwa Namhara Magufuli anajenga ile kuelekea huko, ile level, ile reli ile ya gojigoji ile, hujafikia pale. Yaani kwenye lami haupo, na hapo kwenye gojigoji hujafika. Wewe ni kiongozi wa kiwango cha barabara ya vumbi, kwa sababu una react haraka bila sababu. Kwa nini unatumia, nasikia, silaha za nyuklia unaposhughulikia tatizo la kiwango cha sisimizi? Why? Kwa nini unatumia manguvu ya nyuklia? Tatizo lenyewe ni kiwango cha sisimizi. Dunia inakushangaa. Ni kwa sababu tu umekosa ile maturity. Unaona, katika mambo ya leadership, sasa unaharibu kila kitu, unaharibu ladha na kila kitu. Tufike wakati tuweze kufahamu, unapoitwa jina ambalo si la kwako, mtu anaamua tu kukupa jina na hivi na hivi. Kuna vitu vitatu tu pale vya kufanya. Unasikia, kuna vitu vitatu ambavyo inabidi uvijue, lakini viwili vya mwanzo ndio yes. Number 1, una ignore. Number 2, unasikia, una respond. Na kwenye kurespond pale unakuwa umepause, umejicompose, alafu unaongea kwa confidence bila jazba. Yaani unaufunua ujinga wa yule aliyekuita mbwa. Alafu watu wa nje mbalimbali na hivyo wanapokusikiliza, watu ambao wako kando wanapokusikiliza, wanajua yes, amemjibu kiutu uzima.
Ndio naondoka hapo. Naitwa Bishop Mpemba. Nilikuwa nimekaa hapa tu hapa sehemu, nimeona tu nikusalimie na ujumbe yako. Tuache vurugu vurugu hizi. Hakuna sababu ya kutumia silaha za nyuklia kwenye matatizo ya viwango vya sisimizi. Unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi. fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.